Mwisho. Huyu wa mwisho anafanana na yule wa kwanza na wa pili kwa vitu viwili. Number one, Yesu yeye tena anamwambia Yesu, nitakufuata. Ukiangalia Biblia yako. Lakini baada ya kusema nitakufuata, anamwambia Yesu, nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani kwetu. So na yeye amesema nitakufuata, lakini kwanza anataka nini? Ruhusa. Ni mfuasi ambaye bado amevishikilia vitu, hataki kuviacha, hataki, hayuko tayari ya kwamba Yesu amemwita atikie aanze safari. Kuna vitu ambavyo lazima nifanye mapatano navyo Yesu Kristo, siwezi kuondoka tu mara moja. Hapana. Sikiliza, Yesu akipeana wito, tunahitaji kuwa Paulo kwenye barabara ya Dameski, tumwambie wewe ni nani, lakini tumuulize tena, unataka nikufanyie nini? Yesu anapokutokea in whatsoever position, question, wewe ni nani? But number two, unataka nikufanyie nini? Because by the way, did you know, kwenye vitu hivyo viwili vimejishikilia msingi wa maana wa Ukristo. Unajua kwa nini hivyo? Yohana 17 mstari wa 3 nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Wakufanya nini kanisa? Alo, wakufanya nini? Wakujue wewe, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. So inamaanisha kwamba uzima wa milele haupatikani pasi na kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. We must possess a knowledge of the only true God and Jesus Christ whom he has sent. So where there is no knowledge, hatuwezi ku-exercise faith, because faith comes by hearing and the hearing of the word of God. Kwa hivyo ndio maana lazima huyu ambiwe ya kwamba ni lazima ujue kwanza, you must know. Kuna vitu ambavyo watu wamevishikilia na hawako tayari kuviacha, japo wamejitolea kuwa Wakristo, wanasema bado hatujaviaga. Sisi ni wa Yesu, lakini bado hatujaviaga. Unajua hatari ni kwamba angeregea kuaga watu, kuna uwezekano angeregea akaaga kabisa. Now listen to the point I'm about to say. Dhambi haiachiki polepole. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Dhambi haiachiki polepole. Ile siku ambayo nasema leo ndio mara ya mwisho, huwa ni mwanzo fresh. Nitafanya leo tu, nitafanya leo tu kwa mara ya mwisho, nitafanya leo tu kwa mara ya mwisho. That is usually a fresh start whatsoever. Dhambi haiachiki polepole. Dhambi inaachika kwa matokeo ya mbweha ambaye ameruhusu azaliwe na kondoo. Manake tumesema kilichozaliwa na mbweha, maliza kanisa, ni mbweha. Kilichozaliwa na kondoo, maliza, ni kondoo. Turejee kwenye Biblia. Kilichozaliwa na mwili ni nini? Ni mwili. Kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho. Ili tuache dhambi, imetupasa kuzaliwa tena. So ukisema kwamba leo it's my last time, huyo binti hataniona tena, narejea kwa ndoa yangu, ninaenda huko kwa mara ya mwisho, naenda kumalizana na yeye. The day you go kumalizana na yeye, wala ndio ukafanya fresh start all together. Usicheze na Delila. Anajua kufikia to a point Samson aseme ni nywele kaka. Ha? Kama Paulo imetuhitaji kuondoka katika dhambi kwa uweza wa Yesu Kristo na kwa neema anayoipeana. Na tunapoitikia, we make a decided decision by his grace and power kuondoka. Kwa huyu Bwana anapoomba kuruhusiwa aende kwanza aage, ni ishara ya kwamba kuna vitu ambavyo hayuko tayari kuachilia. Unajua kuna washiriki wa kanisa leo ambao wanataka majina yao yawe kanisani, Lakini majina yao pia yatambulike kwenye vilabu vya anasa. Kuna washiriki wa kanisa leo ambao wanataka tuwajue kanisani, lakini pia wajulikane katika platform za kucheza kamare. Kuna washiriki wa kanisa leo ambao wanataka ya kwamba waandaliwe kuvaa vazi la harusi ya mwana kondoo, lakini pia wavae namna wanavyotaka. Kuna washiriki wa kanisa leo ambao wakiwa vijana wanataka tuwatambue kama vijana kanisani, lakini uchumba wao bado uendeshwe na ngono. Kuna washiriki wa kanisa leo ambao japo wako Israeli wanatamani tuwatambue kama vijana kwenye Israeli, lakini wachumba wao wawe ni wa Misri. Tena atasema si ni Mkristo, si anaenda kanisani. Mm-mm. Tatizo hapa ni kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Yesu amekuita, kuna mambo ambayo lazima ujitenge nayo, uamue ya kwamba kwa sababu mimi ni wa Yesu Kristo, amenifia, kuna maisha ambayo ninapaswa kuishi kwa sababu ya upendo ambao Yesu amenitolea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa Mkristo na uwe msabasi. Haiwezi kuwa Mkristo na uwe mzinzi. Hawezi kuwa Mkristo na uwe mkorofi. Hawezi kuwa Mkristo na uwe mtu ambaye anagonganisha watu. Hawezi kuwa Mkristo na ni mtu ambaye hana upendo moyoni. You can't be a Christian and something else. Hawezi. Kwa hivyo tukitaka kuwa Wakristo imetupasa tuachilie vitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa. Let me even be more specific. Hawezi kuwa Mkristo na ukabaki kuwa Mkisii. Dilima, yeye ameingia kweli?
Unaenda wapi baba?
Si kwamba hutazungumza Kikisii. Mm-mm. Ni kwamba tamaduni za Kikisii zinazokinzana na neno la Mwenyezi Mungu, hivyo unasema by the grace of God, Bwana anishinde kuviweka kando. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa Mkristo na ukawa Mjaluo. It's impossible. Na unajua ukiwa Mkristo aliye Mkristo, hata kanisa hakutakuwa shida na shida ya ukabila. Tatizo ni kwamba tuna Wakristo walio Wakisii, na ndio maana tatizo likitokea, Wakristo wa Kisii wanasaidia Wakisii wenzao, Wakristo Wajaluo wanasaidia Wajaluo wenzao. Tukipanga rekodi ya wazee wa kanisa, tutasema tutawasikia Wakristo Wajaluo hapo. Bwana, tumeona tu Magara, tumeona Nyamboga, tumeona Orora, wapi Otieno? Hawa ni Wakristo ambao bado wameshikilia vitu fulani, they are holding on to some things. Lakini Mkristo aliye Mkristo anaangalia kila mtu kanisani kama ndugu na dada katika Kristo. That's what we do. You know, it's only in church ambao Haskell anaweza kuniita bro hapa kanisani peke yake. Hata kama nilikuwa nafanya introduction leo, Haskell ananiintroduce kama Brother Robinson. Baba huko, but before God, because in heaven hakuna story ya baba Mr. Felix. Ukikutana na Levi mbinguni.